Rais wa Urusi Vladimir Putin alifanya mkutano na mkuu wa jeshi la Urusi wa kuitwa Valery Gerasimov, waziri wa ulinzi Andrei Belousov na maafisa wengine wakuu wa Urusi kuhusu makabiliano na wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Kursk nchini Urusi siku ya Jumatano. Urusi inadaiwa ya kwamba majeshi ya Ukraine yalivuka mpaka na kuingia eneo la Kursk mnamo Agasti 6 na kusababisha mapigano kwenye ardhi ya Urusi ambayo yalielezewa na Vladimir Putin kama uchochezi wa kiwango kikubwa, ambapo Ukraine hadi sasa haijazungumzia chochote kuhusu mapigano katika eneo hilo la Kursk nchini Urusi. Majukwaa ya Telegram yalidai ya kuwa mapigano yanaendelea katika miji ya eneo hilo ya Sudzha na Kosenevo, yakiandika ya kwamba jeshi la Urusi limeondoka katika kituo cha kuteleza kwa gesi cha Sudzha ambacho hupitia gesi kwa Ulaya kupitia nchini Ukraini. Bei za gesi asilia za Ulaya ziliruka juu ya ripoti zisizo rasmi ya kwamba vikosi vya Ukraini vilikuwa vimefika eneo muhimu la mpito la Sudzha, shirika la Bloomberg lilisema hivyo. Vitaliy Slashichov ambaye ni meya wa mji huo amedai ya kuwa hali iliyopo Sudzha ambayo iko takriban kilomita 10 ambazo ni sawa na maili 6 kutoka mpaka na Ukraine si ya wasiwasi sana. Gerasimov alimwambia Vladimir Putin, rais wa Urusi, kwa njia ya video ya kwamba wanajeshi wa Ukraine ambao wanadaiwa kuwa na lengo la kuteka eneo la wilaya Sudzhansky, lakini hatua yao ya kusonga mbele katika mwelekeo wa Kursk ilisitishwa haraka zaidi. Picha za satelaiti zilizopatikana Radio Free Europe zinaonyesha uharibifu mkubwa katika eneo la kuvuka mpaka wa barabara ya Sudzha mnamo asubuhi ya Agasti 6. Mkoa wa Kursk upo katika mpaka na Sumy wa Ukraini ambao umekuwa ukikumbwa na mashambulizi ya kila siku ya Urusi tangu kukombolewa kwa sehemu zake mnamo mwezi Aprili ya mwaka 2022. Katika siku iliyopita, wanajeshi wa Urusi waliongeza shughuli za anga karibu na maeneo ya mpaka ya Sumy Oblast huku wakiangusha takribani mabomu 30 yanayoongozwa na ndege kwenye makazi hayo, ambapo mkuu wa Ukraini amesema katika taarifa yake ya hivi karibuni ya kwamba wenye mamlaka wa mahali hapo waliamuru watu wengi zaidi waondoke kwa lazima katika sehemu hizo za mpaka baina mwa nchi hizo mbili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Katika ripoti ya taarifa hiyo, ambaye pia ni mkuu wa majeshi ya Urusi maarufu kama Valery Gerasimov alisema siku hiyo hiyo ya kwamba majaribio ya Ukraini ya kufanya mapatano na kuingia mkoa wa Kursk wa Urusi yamesitishwa, ambapo vikosi vya Ukraini vimepata majeruhi takriban 300 kupitia shambulio hilo lililofanyika siku ya Jumanne kuamkia pia siku ya Jumatano ya Agasti 7, 2024. Akiripoti kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, Gerasimov alisema ya kuwa huduma za usalama mipakani zilikuwa zimesitisha kusonga mbele kwa Ukraini kwa msaada wa vitengo vya kuimarisha mashambulizi ya hewa, vikosi vya makombora na moto wa mizinga. Majeshi ya Ukraini yalisababisha watu takribani 315 kupoteza maisha wakati wa jaribio hilo la uvamizi, na takribani wanajeshi 100 walipoteza maisha na 215 walibakia wakiwa majeruhi. Ambapo pia Gerasimov alisema Ukraine pia ilipoteza takribani magari 54 yenye silaha ikiwemo matanki 7. Awali kabisa Ukraine ilizindua shambulio hilo mwendo wa saa 5:30 asubuhi siku ya Jumanne, huku kikosi kikifikia hadi 1000 kikiwa na lengo la kuchukua wilaya ya Sudzha ya mkoa wa Kursk. Gerasimov alibainisha hivyo. Na pia alisisitiza kuwa operesheni ya Urusi itaishia huku majeshi ya maadui yakiharibiwa au kusukumwa nyuma ya mpaka wa eneo hilo. Ambapo pia hapo awali akitoa ufafanuzi juu ya shambulio la siku ya Jumanne, Vladimir Putin alisema ya kuwa uvamizi huo ulikuwa bado ni uchochezi mwingine mkubwa uliofanywa na utawala wa Ukraini ambao alisema umetumia tena kuelekea kulenga raia kiholela. Vikosi vya Ukraini vinafanya moto kiholela katika aina mbalimbali za silaha pamoja na silaha za roketi kwenye majengo ya raia, nyumba na magari ya wagonjwa, Putin alisema kwenye mkutano Wa serikali siku iliyopita, yani siku ya Jumatano Agasti 7, 2024. Zaidi ya watu takribani 2,000 wamekimbia maeneo ya mpakani, wengine wakisaidiwa na manusura tangu mapigano yalipoanza Jumanne asubuhi. Gavana wa mkoa huo Alexei Smirnov ametoa taarifa, na pia mamlaka zimetoa makao ya dharura kwa wale wanayohitaji, huku mikoa ya jirani pia ikitoa msaada wao kwa wakimbizi hao katika eneo hilo la Kursk ambako mashambulizi yameshika kasi siku ya Jumanne kuamkia siku ya Jumatano. Licha pia taarifa hiyo, napenda nikufahamishe taarifa nyingine ambayo inamhusu Gavana Volodymyr Atiuki ambaye amesema ya kwamba maafisa wa Sumy Oblast nchini Ukraini wametangaza kuwa lazima sasa kuhamisha takriban makazi 23 ya mpaka katika mkoa huo, huku kukiwa na ongezeko la mashambulizi ya kina kutoka vikosi vya nchi ya Urusi, ambapo katika siku iliyokwisha kupita wanajeshi wa Urusi waliongeza shughuli za anga karibu na maeneo ya mpaka ya Sumy Oblast wakiangusha takriban mabomu 30 yanayoongozwa na ndege kwenye makazi hayo, mkuu wa Ukraini amesema katika taarifa yake ya hivi karibuni, kufuatia pia ongezeko la mashambulizi katika mpaka wa Kursk nchini Urusi, mpaka wa Kursk pamoja na mpaka huo wa Sumy nchini Ukraini, ambapo tangazo hilo linaambatana na ripoti za safari ya kuvuka mpaka wa Ukraini kuingia maeneo ya Kursk Oblast, ambapo Urusi ilisema mapigano kwenye udongo wa Urusi yalianza mnamo Agasti 6 na yaliendelea hadi siku iliyofuatia, yani siku ya Jumatano. Akiongea kupitia runinga ya taifa, Atiuki aliitaja hali katika eneo hilo kama hali tete kabisa, lakini chini ya udhibiti wa kikosi cha jeshi la nchi hiyo ya Ukraini. Hadi watu takribani 6,000 wakiwemo watoto 425 wanaweza kuhamishwa maeneo salama, ambapo pia mapema kabisa katika siku hiyo hiyo chanzo cha huduma za ujasusi kiliambia shirika la habari la Kiev Independent kutoka nchini Ukraine ya kuwa ndege ya maoni ya mtu wa kwanza ya Ukraine maarufu kama FPV ilipiga helikopta mashambulizi ya Urusi ya Mi-28 juu ya Kursk mnamo Agasti 6. Tangu sehemu za Sumy Oblast zilizoshikiliwa na Urusi zilipokombolewa mnamo mapema kabisa mwezi Aprili mwaka juzi 2022, eneo hilo limekuwa likikumbwa na mashambulizi ya kila siku kutoka pande zote za mpaka kama lilivyo katika mpaka wa kaskazini mashariki mwa nchi ya Ukraini pamoja na nchi ya Urusi. Asante kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi ambazo takufahamisha siku ya leo Agasti 8 ya mwaka huu 2024.